Nimeambiwa hapa kuna michango ya wanachama kwa 20%, sio kitu kidogo, ni kazi kubwa sana. Lakini mbunge alinong'oneza akasema hata hiyo ofisi na mabati yote tayari yapo. Safi sana, hiyo ndio kazi ya mbunge. Na niwaambie watu wengine wanaweza wakasema huyu Dotto anatoa kwa sababu anazo nyingi. Ngoja niwaambie, si ajabu hapa mke wake akirudi nyumbani baadaye, jamaa yangu atasonywa kidole kweli kweli, kwamba wewe juzi juzi nilikwambia tunahitaji hiki, ukaniambia hakuna, kumbe unajenga ukumbi wa Wanabukombe na mambo mengine mengi. Mtu anapotoa ni kwa moyo. Mimi nimeenda kwenye wilaya zimekuwa na mawaziri, zinaongozwa na waziri ndio mbunge kwa miaka zaidi ya 20. Nimefika kwenye wilaya ile, tukaingia kwenye ofisi ya chama inavuja, mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo wanasema katibu mkuu, sogeza kiti huku, sogeza kiti huku. Ofisi ya wilaya ya chama, wilaya yenye mkoa wenye miaka zaidi ya 30 40, mbunge wao amekuwa waziri miaka 20 na kidogo, ofisi ya chama inavuja. Huyu jamaa hana uwaziri wa miaka 5. Hii nafikiri ndio anakaribia karibia miaka 5 sasa. Anajinyima, anasema nifanye yale tuliyokubaliana na wana Bukombe. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Mara nyingine kutoa ni moyo, sio utajiri. CCM oye! CCM oye! Ndio, kutoa ni moyo, sio utajiri. Simamieni fedha ya umma, simamieni fedha za miradi ili zilete tafsiri na matokeo yaliyokusudiwa. Fanyeni kwa moyo, msifanye kutimiza wajibu. Semeni na kutenda kama kauli mbiu yenu ilivyo. Ache tabia za kuwa mabingwa wa maneno. Kuna watu asubuhi mpaka jioni, na wengi utanisamehe, unakuta mpaka kiatu kimeisha upande kwa sababu ya kutoka nyumba moja kwenda nyingine kuhamisha maneno. Kila siku kazi yao wao kuchonganisha watu, kugombanisha, kuzusha uongo, uzushi na maneno ya kusingizia. Unajua, nimemkuta mkurugenzi yuko kwenye kona, au nimemkuta mkurugenzi anaingiza kwake gari jipya, au nimemkuta afisa elimu amenunua gari mpya. Sasa anunue nini? Yeye ni mtumishi wa umma, analipwa mshahara, anaruhusiwa kukopa kwa mshahara wake, anaruhusiwa kufanya na shughuli nyingine. Akinunua gari nongwa, akinunua gari nongwa, akijenga nyumba nzuri nongwa. Kwanza akijenga hapa, maana yake anahamishia familia hapa, na maana yake atafanya kazi hata saa 8 usiku mkimhamisha. Kuna zuri kuliko hilo? CCM oye! Tuacheni maneno maneno, tujadili mambo ya msingi, tujadili mambo yenye tija.
Jambo ambalo ni muhimu kwa wilaya yetu ni kuifanya Bukombe iwe bora zaidi. Watoto wetu wakija wakute Bukombe iliyo bora kuliko tuliyoikuta sisi, wakute CCM iliyo bora zaidi kuliko CCM tuliyoikuta sisi. Natamani nione watu wote tunaungana. Akija mtu wa majungu mwambie kama hukuambiwa, sisi tumeambiwa, tunataka Bukombe bora kuliko majungu yako. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kasi tulionayo na kwa spidi tulionayo na kwa wajumbe hawa, tupeni muda, mtaona Bukombe inabarika kwa kasi.
Tutajenga. Mmeona hapa mmefika, jengo letu la ukumbi halifanani na ofisi. Kwa hiyo tumeamua kujenga ofisi mpya ya kisasa ya Chama cha Mapinduzi ambayo ramani yake tayari tunayo, na Mheshimiwa Mbunge ametuahidi kama ambavyo tumeshirikiana katika mradi unaoendelea, ametuahidi kushirikiana nasi, tukishirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wadau mbalimbali kikamilifu, akishirikiana na wanachama wengine pamoja na wadau mbalimbali ili kuanza ujenzi huo haraka iwezekanavyo. Tumesimamisha tu kwa sababu tuliona tuna ugeni, tusianze hapa mkakuta tena kuna kazi nyingine pale zimeanza. Kwa hiyo mkishaondoka tu ndugu katibu mkuu, kazi inaanza mara moja ya ujenzi wa ofisi. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijamaliza kutoa taarifa hii, naomba nitambue mchango wa kamati yangu ya ujenzi ambayo imesimamia mradi huu, ambayo inaendelea kusimamia mradi huu yenye wajumbe wafuatao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.